Yeah man.
Ehe.
Nakuaje bana?
Fresh.
Rada ni gani? Rada ni gani?
Unakaje uko na shida ama umemiss kabua? Mm. Rada, uko on lakini?
Mazee niko fiti.
Mhm.
Niko freshi barida.
Mm.
Eh, siku hizi freshi barida, hata hiyo jina imenikumbusha Steve Simple Boy.
Ilipotea. Niliona mtoi wake alizaa.
Sasa hii bana, bibi yake alizaa bana.
Ehe.
Akaita mtoi Dragon Master Junior.
Ah, ati mtoi. Dragon. Eh, you all joke too much.
Ai, aje bana. Eh, manzi.
Ati sasa idea mtoto itasoma dragon.
Sasa na imagine mtu akiwa shule atakuwa, "Hey, Dragon."
Mm.
Dragon.
But unajua jina udefine msee, tabia yake.
Bana jo. Sasa atakuwa man.
Angalia msee kae ngonga.
Jina yake tu ni kugonga tu.
Kuwalaza tu.
Lakini anyway, watu wengi okay, wabedhi watu wengi bedhi think watu wengi bedhi jina ina definingi mtu venye yako mostly character.
Mm? Mm. Mm. Ni ukweli bro. Mm.
Sasa kama yako ni
Mm. Yangu iko kwa Biblia bro.
sema jina yako.
Ndio maana unapata sina hizi tabia zenu. But usite Samuel na wewe tu ni malaya.
Amekataa na jina.
Usite Samuel bana. Na.
Amekataa na jina. Amekataa na jina. Bedhi, mbona watu wapenangi majina kama zile za Bible, kama wanapenanga Thomas, si ndio?
Mm.
Lakini Judas wapenangi majina kama Judas.
Si alikuwa mbaya bro.
So wapenangi majina zake.
Eh.
So what if wazazi wa feel like huyu amekuja, tumpe Judas.
Mm. Hapana.
Eh?
Hapana.
Demo hizi na majamaa mahali mabeshte wako umebetray.
Mm?
Ende apate mimba alafu ambiwe mtu yule kubetrayiwa, so unamuita Judas.
Mm?
Anyway, kwa wenye wako na majina za Bible alafu wanagongana huko nje, nyinyi bana, you are running from your
Zima hiyo kitu bana. Mwache hizo bana, mwache hizo.
anyway manzi.
Lakini nimeona our neighbors, the country is bleeding manze. Imekuwa crazy. Idi Amin mama analeta shida pale bro.
Idi Amin mama.
Sijui unasema aje.
Idi Amin mama.
Mm.
Hii lakini yo mother bana, hata huwezi expect bana. Kwanza akibonga manzi anakuanga so articulated bana, hata huwezi fikiria.
Mm.
Yani action, what people say and what they act manzi, it's two different things.
Mm. Mm.
Ni kama tu wetu bana, ni kama mtukufu rais.
Manze it got me thinking hadi nikaona manze kumbe hata Kasongo si mbaya bana.
Si mbaya.
Ile mass killing zimefanyika huko nini TZ ni crazy.
Ni sijui ni I think ni power.
Ni crazy bana. Alafu anawazimia nani uzimia nchi bana electricity? Nani uzimia nchi power bro 2025?
Bro, I feel like maybe si yeye analani hiyo nchi. Maybe kuna wasi. Okay, venye watu wanasemanga in quote, there are some people who are running the country.
Nani anarun? Nani?
Kuna wenye maybe.
Yeye ndo tunaona.
Lakini unajua kuna advisors bro, kuna advisors.
Wewe unafanya assumptions. Hatuishi na assumptions bro.
Okay, mimi nasema bedhe, okay ni yangu tu, it's my own thinking eh. Si ati imekuwa ama imesemekana, no.
Mm.
Ni mimi kufikiria from my own opinion. Maybe there are some people who are doing some things because ukiangalia mama bana, there are some things no one could even expect.
Mm.
Watu wanaweza uawa bana. Yaani mama nchi bana. Imagine what kuna mtu alikuwa anakimbia manzi akapigwa za tata za kichwa bana.
Mm. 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 Manze hadi kaanza kunipea second thought bro ya kuelect wa mama jo. Juu huyu mama amechoma walai si ati nini.
Hey, manzi amechoma.
Eh?
Bro, watu
But how Tanzania managed to count 31 million votes in less than 3 days?
hiyo kitu imekusumbua bro.
Eh? Without power and net bro.
That only happens in Africa bro.
That should be studied bro.
Hiyo ina happen only Africa.
Mm. Na wanasema alipita na 98%.
98%.
Mm.
Sasa kitu ni bamba.
But umecheki hizo video wase hizo sehemu hizo kuna places kama Arusha.
Hizo ma polling station, no polling.
Eh, wase walikuwa napatwa kama ulivote unakatwa kidole, hujacheki?
Ai.
Hujacheki hizo post?
Sijacheki hiyo manzi.
Eh, manze ni crazy bana.
Ni yenye nimecheki ni ile tangu aji wa polling station. Aitangu aji jamaa akipigwa makofi. 1 31 32 30.
Sijacheki.
Ama alikuwa ama hapo ndo sasa ya wale wase.
Sijaicheki.
Jamaa alikula bari bana. Wakenya wakasema we are copying, we will copy paste.
Ati 31 32.
Hapa 31 32 you're counting thousand bana. 31 32 3200 haji. Umetoa hizi zingine wapi bana?
Eh.
Lakini alipigwa kofi.
But bro, that was daylight robbery. Ile ni rigging on another level bana. Watu 31 million hawakuvote.
Acha tuseme maybe Mkenya ina design akawafunza rounding off, so hawakuelewa rounding off.
Watu walikuwa maandamano bro. Eh.
So wao walikuwa na round off tu.
But Wakenya pia walianza jokes ati Ati unajua hiyo ni in Tanzanian.
Yeah.
Huja convert to ke?
Kenya.
Si unajua currency yao bro.
So waliamua kula
So hizo kura zikiingia Kenya ni kama 2 million. Makes sense.
Anyway, by the nimeona EU imeingilia, by the nimeona EU imeingilia, wamesema ilikuwa it was unconstitutional.
Ili congratulate huyo mama bro.
Kuna ingine nimeona ya jana.
The first sini after wamekuwa called out.
Yeah, I think after sasa. By the hadi chairman wa EU alisema congratulations sijui Mama Samia Suluhu.
Bana. Na mimi ndo mimi sipendi tu hypocrisy juu Diamond has been a supporter of Mama Suluhu since way back.
Mama. Hata si yeye peke yake.
Ameona sasa kina Jux, unaona wase walichomewa property wasanii, kina Jux watu wali so ameona manze kimeumana, wase wameanza kumunfollow.
Kama Jux manze.
Akapiga hapo post ati hii story haimfurahishi nini nini.
After.
After.
Ili happen after I lose 100K followers.
Bana. Hiyo ni hypocrisy bro.
Yeah.
Choose your side, si ndio?
Ala sasa nimeona kitu fulani, nimeona Wema Sepetu. Umeona hiyo post manze?
Amepost leo manze
Na ametroliwa msee.
imenikatia.
Ametroliwa na wasee most of wa Kenya. By
Mi hadi leo ndo nimejua ukuanga tasa bro.
the yeah, ay anakuanga tasa.
Si ana mtoi. Sijui but ana mtoi. Nimecheki tu, nilikuwa nasoma hizo comments, wase wanamwambia wewe unajua wewe huwezi relate juu uzai.
Yeah, ana watoto.
Hauna hiyo uchungu ya wase walipoteza.
Hakuna mwenye by the way, mzazi mwenye alipoteza mtoto manze, tunasema pole zetu. Poleni sana wana Tanzania.
Manze. Rambi rambi zetu wana hot and juicy.
Ziwafikie kwa mioyo mikunjufu, pokeeni na wenye wali sisi bro ni moyo from moyo mkunjufu.
Mkunjufu tena kweli. Watu wanaomboleza bro.
Yeah, manze, those who lost their loved ones, manze, we send our condolences. We as the Juicy fraternity. Poleni sana manze.
And I think Kenya should learn from that, bro. It should be like a wake-up call. Kenya should learn from that, in that come the year 2027, we should have a peaceful, free and fair election, bro.
That's in our imagination.
Juu manze, tusibleed bro, tusibleed ndo wa lead.
Bro, hiyo ni kwa imaginations.
Walai.
Bro, kama ni TZ imebreed hivyo na they learn from us. How about us? Na sisi. Kama ni TZ kume happen hivyo bro. Na sisi ndio tulikuwa tunawaambia juu unaona hadi most wa Kenya walivuka huko kwenda kuandamana. Sasa na Kenya sasa itakuwaje? Itakuwa mbaya.
It starts with you bro. Wewe kama unaona kutakuwa na violence, hiyo ni yako. Unaniget?
So unataka kusema like itakuwa sawa.
Itakuwa peaceful.
Itakuwa peaceful kama leaders wakikubali.
Itakuwa peaceful tukiweka tribalism kando, na ndo mimi napenda hii nini wanakuja na Gen Z wanakaa mnayo. Wako tribeless. Okay, hapo kwa leaderless wanafaa wajipange kidogo. Lakini the fact that wako tribeless, sasa 2025 hakuna mtu anasema wewe ni Mkisii, wewe ni mnini.
Acha nikwambie kitu moja, acha nikwambie kitu moja bro.
Unaniget?
Gen Z kuja pamoja waseme we are tribeless, unaona? Itakubalika. But when the politicians get involved in, watakuja, ukisikia the word politicians, that means money bro.
Wanaanza kutugawanya bro.
Watakuja wapige watu do. Unaona hadi wakati maandamano ya Gen Z bado kuna goons, goons bado ilitoka wapi? Where did the goons came from?
Si walikuwa wanalipwa bro.
Walikuwa wanalipwa. The same thing it happen.
Nakuget.
Okay, naomba sana isi happen. But I'm not negative man.
Oh, uko negative bana.
I'm just being realistic bana.
Zi itakuwa tu fiti.
Huh? Acha tu hope manzi itakuwa fiti, but ukiona hadi acha tungojea ya UG, by the way, UG kwa the corner hapa nayo.
Mimi na feel. Ndio manze nchi.
Hawa ni watu wengine kesi yao inataka tu
Ule mzee manze anafaa shuke.
since 1986, since 1986, since 1986.
It's high time bro. It's high time. Mtu alizaliwa huyu mzee akiwa prezo. Mtoi
No, no, no.
wake amevote kama mzee bado ni prezo.
Kuna mwingine bado hapana, achana Museveni.
Huwa Cameroon 92 year old.
Kuna Cameroon pia, huyo Biu 92 year na bado wamekuwa elected bana. Hey, Africa bana, what's
Niliona nalia wamrudishe amalize projects. Alikuwa ameanza, so anashindwa project gani bro? Miaka karibu 26.
hii lakini I feel like manze in Africa, I think I don't know what's happening.
Afrika bana wase tu hiyo greed for power bro is on another level.
No, kama ni anarchy basi wanafaa tu waseme tu ni anarchy for once tu. Haina haja kuwa na constitution na parliament, lakini ni anarchy. Like it's just one family or one individual mwenye analan the whole country. Huwezi kuwa like kama tuseme ndugu zetu hapa hivi wamekuwa since 1986. Hata sasa kuja hata by the way I thought atasema atapata kijana yake, ataendorse kijana yake aendelee. Lakini alikuja akasema I just
Really? Ule boy fulani ana brains.
anakujanga huyo anakujanga anasema I just this one is my last one.
Give me this one. After this one I'll go and send my cows.
Arrest.
I'll go and take care of my cows manze.
My cows.
Akipewa manze ikiisha, anawambia nipeni ingine moja.
Anawambia nilikuwa nimewambia sasa simama. Ah, makosa ni yangu.
Lakini as I told you manze from the beginning, Ruto ataingia tu. Ruto will come back for a second term.
Me even I don't care who's coming back or not.
He will, bro.
But me bora tu kukuwa na peaceful election.
This guy is genius, bro. Ruto ni mgenius.
There is still time, bro. Kuna 2 years.
Ruto ni mgenius. Yeah, time then hiyo time ni nani niache kubuy vitu na kama already ameanza saa hii umeanza kuwa convinced by the because tuki flashback hapa hivi 4 months ago bado tulikuwa kwa hii point tukiongea, mlikuwa mnasema haezi na aende.
Kuna 2 years wase watajipanga.
Sasa hii uko almost 30% convinced by the look, like itakuwa sawa.
Convinced aje? Nini itakuwa sawa?
Nikuulize, niko na swali.
Mimi nimesema election itakuwa sawa. Sijasema Ruto atarudi.
Since the history, ngoja, since the history of Kenya from the first president, kuna mwenye ajaenda tu term mbili?
Unaniget? Hakuna.
Hakuna. Kuna mwenye amekuwa educated kuliko Ruto?
It's time to rewrite history, bro.
No, by the history. Ni sawa bro, skiza, skiza, skiza.
It's time to rewrite history.
Kuna mwenye ashaikuwa educated more than Ruto?
Kibaki was a genius, bro.
Hakuwa doctor?
Alikuwa genius.
Hakuwa doctor?
Unasema nini, boy?
Hakuwa doctor bro. Hakuwa doctor.
So unamaanisha nini?
Anyway, hatuongelee politics hapa hivi. But if you know, you know, man. Mimi tunaomba manze ni Kenya by 2027 manze.
Just
I don't want us to lose any by the any soul manze.
another obsessed guy with Dr.
No.
William Samoei.
I just no, I'm not obsessed with this guy.
Obsessed, bro.
No.
Angekuwa na kusaidia ungekuwa huku.
I just admire this guy.
Unaniget?
Alikuja juzi by the na Wakenya wakaenda, mimi hata sikuenda kwa hiyo shit wala.
Angekuwa na kusaidia ungekuwa huku.
Ni as a man unaangalianga yule mzee mwenye akiweka goli yake mzee lazima apate.
Amefanya nini?
Huyu jamaa haja achieve shit manze.
Ameachieve nini?
Lakini kama ni wewe by the way, kama yeye tu, ungekuwa unasema ah, mimi ni mwanaume because this guy manze, this guy stopped BBI Buddha. Lakini tusende your side. Anyway, wiki yako imekuwaje bro?
Wiki yangu imekuwa fiti. Labda yako.
Mimi nimekuwa BA. Jana naona mpiga mtu tatu. Sasa nyinyi na Manchester
Manchester hapana. Winning ways, bro.
wamekuja number 2 V1s.
Sisi na world champions.
Manchester wamekuja.
Sisi na Chelsea same WhatsApp group, bro.
Ai, mkapiga mtu tatu.
Tatu. Tatu komboa ufe, bro.
Nilikuwa nangojea Kabua nisikie atasemaje. Nilikuwa nangoja kusikia atasemaje. But they nowadays Kenya in Qatar they are dominating manzi. Hadi mademo alikuwa anatona.
Pia mademu walishinda hiyo trophy fulani.
Yeah. Yeah.
Maze, big up, big up yourselves.
Yeah.
And to all ladies out there doing their thing, manze, muendelee na hiyo spirit bana. There has not been much support, but we promise we'll push where we can.
Yeah. We'll push well manzi. Shout out zitaenda juu manzi.
Hizi events pia mtakuwa mnatupea poster, tukue
It's just the beginning manzi.
tunaalika watu pia, au sio?
Yeah. To all the organizers manzi hapo hivi, shout out manzi to all the organizers wenye organize staff manzi.
Kazi safi mnafanya jo.
Yeah man. Hata apart from Kenya pia kuna hiyo like hiyo Africa.
Juu boredom bro, boredom inaweza kuua huko kwa nyumba.
Yeah.
So kukikuwa na hizi events, kuna futa.
At least.
Jo Mfalme alikuwa hapa juzi na Chris Darling.
Yeah.
Kulikuwa na wase wa Jam Down Shuffles. Tuesday, King of Genge, unajua ni nani?
Tuesday. Jua, acha niseme ni Hotsan. Ama ni Jua Kali.
Eh? Jua Kale.
Jua Kali.
Eh? Boy wa Calif bro.
Hebu niambie ngoma moja unajua Jua Kali.
Zote bro.
Unajua zote.
Mimi niko on.
Gani favorite?
Hii yake na Amina. Ni Amina ama Sanaipei?
Sasa naipenda.
Sanaipei. Ni gani ngoma?
Eh?
Kwa heri. Na kuaga mi kwa heri.
Na mimi nakutakia laheri, kukupenda mimi siwezi.
Anyway, Tuesday if possible.
Mimi kwanza nangojea kwanza akifika hiyo manzi.
Nishaambiwa Tuesday tunaweza mhave kwa set.
Yeah.
So it's just a matter of logistics hapa moja mbili, tuone kama time ita allow, si ndio?
Hapa na pale.
Juu I think from here ataenda Dubai pia.
Yeah.
Ako na Gulf tour. So if possible, jua atakuwa set manze.
Mambo ikiingiana mtakuwa na one episode moja ya kali. Moja Jua Kali.
Hapo mimi najua naweza kuwa starstruck bro.
Eh?
Nilikuwa na cheki time fulani Meja ilikuwa kwa radio interview. Anasema hiyo time alikuwa majengo ya ni Nyeri. Hiyo time.
Before Arise, eh? Yeah, alikuwa Nyeri.
Before Arise. Before Arise alikuwa anaweka maposta za ma event nini nini, alikuwa anaweka maposta za kina Jua Kali, kina no nini.
Manze sasa hadi time alikuja kumeet Jua Kali bana, ilikuwa kama dream come true bro. Unakuwa starstruck.
Yeah, unasikia?
Huyu msee nilikuwa naeka poster yake bro kwa town.
Jua Kali ni legend bro.
But ule msee ni legend bana. For the umse
Eh, unasikianga msanii yote wa genge anasema atambua Jua Kali.
longevity yake bro, longevity yake is on another level.
This guy has been in the game. Nameless anasema
Juu Kenya bro, Kenya kuget kwa limelight is not the point, lakini sasa kustay hapo hiyo ndio point bana.
na kustay hapo. Kustay hapo manzi don't know.
Lakini nimeona nani amerudi na ngoma fulani mpya, Gesh.
Nani? Ah.
Hujacheki?
Wakazoze kama kazoze.
Mbaya. Ah, amerudi na ingine mbaya bro.
Sijacheki hiyo ngoma. Kuna promoter ana chase club.
Hujacheki aje? Eh?
Kuna promoter ameamua kuinvest.
Ah, zi zi zi. Mimi hata sijalipwa, but mwende mcheki hiyo ngoma.
Eh, gesh gesh.
It's fire bro.
Lakini manzi hiyo dem alipotea nikafeel vibaya.
But shida yenu ni kutake nani for granted, Sabato.
Nani? Ah.
Sabato aliwaambia udem hawezi. Hiyo time Karen Nyamu alikuwa anataka kumsponsor in music and stuff. Sabato akaambia Karen Nyamu, ude mfungulie tu biz ajisimamie. Hii ngoma ametoa, huyu ni one hit wonder bro.
Yeah.
Itamtake time tena kuja atoe ngoma ingi.
Ingine.
Again at that time Kenya ilikuwa ina promote tu ngoma za upuzi, ndizo zilikuwa zinaenda. Okay, sisemi hiyo ngoma ni upuzi, but hiyo time
Like Kenyans wa au sema sawa, sijasikia shit.
attacking while defending.
Sijasikia shit.
Because I don't understand why hiyo ngoma ili hit 10 million views bro. Unajua iko 10 mics.
Yeah.
Na kuna ngoma kali ya Bensoul hata haijafika 1 mic.
Sijafika shit. Yeah.
So una get point yangu.
Unasema Wakenya wanapenda upuzi.
Wana promote upuzi sana.
Bro, hii tunaenda Nairobi Gossip leo hapo hivyo kwanza kwa Wakenya wanapenda upuzi.
Si ndo maana ipo haiendi.
Ndio wapendi upuzi.
Juu wana promote upuzi, hujani get. Sasa ukikuja na kitu clean, aiye.
Eh, haiendi. By the way ni ukweli. Juu wa Kenya manzi, yani like they are wanakuanga sarcastic manzi mbaya sana. Those people like whatever you expect them to do ndo hawafanyi.
Mbaya. Juu manze, I believe there is so much talent, but right now I feel like wase tuko walk. Nimecheki Manasa Udem amekuwa nominated Grammy Awards.
Yeah, by the way ili happen jana.
Nilicheki Njerae amekuwa nominated Afrima Awards. So manze nasikia fiti wale wase wana deserve flowers wakianza kupewa.
Wakenya lakini mi naupigi siku nyash na nani na Bien atapata hii safu walai.
Nilikuwa nacheki
Mi nda celebrate hiyo day walai usikie. Yeah man.
Unpopular opinion, Nyash ni mdeadly yes, lakini Nyash consumers wake ni Kenyans pekee bro.
Ba.
Anasikizwa Kenya solo. So aja manage Kenya na TZ yes. Aja manage tuseme East Africa. Aja manage kupenetrate atoke nje design.
Build Africa, build East Africa ya.
Bien anachezwa Germany bro.
Eh, Bien bana, huyo ni international artist.
Bien alikuwa na show ni Thailand ama ni wapi?
Netherlands pia amekuwa na huyu jamaa ametua US karibu yote.
Umse bro ame Bien to the universe bro. At some point I feel like Sauti Sol ndio ilikuwa inamnini, inamhold back bro.
Na mhold back. Ah.
Juu sahi
By the way, tangu atoke Sauti Sol manzi amekuwa manzi so much. Yani bana, the guy has been on fire bana.
amekuwa on motion bro, like daily daily ako na event, ako na event on a daily.
Kipara inakuwa inatoa tu moshi. Akiingia kitchen.
Kupewa Ba ana cook.
Akiingia tu aingie jikoni. Ana cook mbaya.
Manze kupewa collabo na Platinums unadhani ni mchezo bro.
Kwanza alianzanga na Burna Boy, nakumbuka.
Na bana akatoa na Irasta.
Bana. Bien manze.
Like umse he is him bro. He is who he thinks he is.
Manze, Bien, you are the one you manze huyo jamani mnoma man. Anyway, by the way, talking about hizi ma awards.
So nani
Jana kumekuwa na Pulse Awards.
Pulse Awards.
In a lot.
Choke Jingli.
Ai.
Ah, boy wangu manze. Jemo Desin niliona alishinda Comedian of the Year, si ndio?
Niliingia kuvotia Jemo. Yeah.
Influencer. Comedian of the Year, si ndio?
Comedian. Yeah.
Alafu nani pia alipewa Mokaya, alipewa Students Choice, si ndio?
Mokaya alipewa ya student campus, yeah. Yeah, but Mokaya ni mnoma.
Alafu Mokaya ni mnoma bro, juu I feel like after Jemo Mokaya ndo anamkaribia hapo level, wako on the same level tuseme.
This guy is pushing. Yeah. Wako zia wako wako okay. Jemo ako na ganji. Juu Jemo nini zake ziko classic. Juu yako na madai, mabima, manini. Yaani zenye upiga.
Aje, ai, kwani unajua Jemo saa hii?
Ako na sikiza, sikiza. Zile nini anapiga nazo like ukiangalia crew yake kama ni set yake. Set yake inakuwa iko imeekelewa ganji, unaona?
But useme ako na ganji.
Sisemi ako na ganji but inaekelewa.
Sema ako na support. Hata jana aliongelea hiyo story.
Promoters ako nao inaekelewa. Yako na support, unaona?
Juu YY alimshikilia.
Yeah.
Juje Modesin last year alikuwa anapiga interviews na kina Lo bro.
Yeah.
Hiyo time hakuwa amepenetrate.
Ndio nakwambia the difference. Unaona? Mokaya akipata hiyo stuff pia wanakuwa level 2 almost more.
Mokaya ni self-made bro.
Exactly.
Hata demo wa Facebook kwa hii podcast ya Alex Mwakideu.
Mokaya.
Demo wa Facebook alisema ana admire nani waketiki ya Mokaya sana juu ule msee ni self-made.
Mokaya. Nimekwambia hivyo.
Hautasimama hapa mbele utuambie mimi ndo nilishika huyu boys mkono. Yaani amegrow bro from zero hadi level amefi. Yeah, but huyo boy ni mdeadly bro.
Yeah, ndo maana, yeah, exactly. Mwingine pia I think ako underrated sana. Kuna jamaa genius hapa, Devi. Wewe Devi, sio unajua Devi?
Zizi.
Wewe boys fulani ako anakuwa na manywele kibao. Huyu boys pia ni creativity design nyingine mbaya. But I don't, okay, kuna kuanga na season. Kila mtu ako na season yake yake.
Sijamcheki, niliona Rono alishinda pia upcoming, si ndio?
Yeah. Yeah, Rono pia, yeah.
Alafu who else?
Kuna Shiti bana.
Three Men Army bro.
Ai, lazima, lazima.
Podcast of the year. How could we forget?
Lazima.
Eh?
But I feel yani like manzi hiyo nilifeel yani niko satisfied with that one.
Wagwan wadau.
Yeah.
For the second time in a row, si ndio? Hao wasanii wa deadly, juu last year pia ndo walishinda.
Yeah, but mic check pia, but mic check
Mic check wanakam
hawa wako builder. Acha tuseme mic check kwa tu level tu yao tu. Hata kama tu.
juu mic check na 97 hizo pods ziko yani wame set standards bro.
Hizo ni mbaya. So me I feel mic check tu wako tu level tu yao. Like those are the people on another like, hey, hao watu wako in another different ni
Ulicheck hiyo nini yao, event yao fulani ilikuwa hiyo live show ilikuwa crazy.
live show yao ilikuwa mbaya manzi. That's and hiyo manzi ilikuwa mbaya.
Ilikuwa crazy na ilikuwa sold out. Sijui performance ya nani ilikubamba.
Ya Charisma, Njerai.
Njera aliperform live show.
Njerai hakuperform ya ni ya mic check.
Live show ya nini? Hakuperform bro.
Kuna Charisma aliperform, alikuwa hapo hivyo.
Charisma aliperform, Kodong Clan walikuwa watendawili. Who else? Bensoul alikuja akaua bro.
Kuna yani una feel umelipa.
Bensoul ni superstar bro. Huyo jamaa vile aliingia, unaona hiyo aura bro.
Yani bro, na tiko ilikuwa tu just 15 1500.
Man, that was
Imagine umekuja umelipa 15 umekuja kuona Benso, kuona Kodong manze, kuona Charisma manze.
so much for 1500 bro.
Ili kwa 3 5 or 4 5 manze.
That was so much bana. Umeona Chaxi, Maraya, Mwas.
Bana. But yeah manze, like those people ndio maana nakwambia mic check iko tu on another level.
Ilikuwa fiti man. Nasema jo, hiyo si ya kuhata bana.
Bana jo.
Distance tu manze.
Kuna kitu yani ungekuwa tu yani heri hata niuze hata kama ni viatu. Niuze hata manzi yangu.
Sia. Umpeane loan. Tuende kumclaim jioni.
Ndendea baadaye after episode, after live show ya mic check bana. Wala by the way, mic check mimi hata mimi mkiweka live show niko sina ganji, mimi nauza manzi yangu.
But I say they have set the bar so high, bro.
Yeah.
Like I feel like other podcasts have to work extra hard, bro.
Yeah.
Ndo wawatoe hapo msee. Hawa say washa set standards 97s na mic check.
Yeah, like na mic check.
Washa set standards crazy.
Trimename, bana.
Alafu
Ah, those guys manzi kwanza lakini ni sawa tu.
nilicheki Shiti alishinda hiyo mel ilikuwa nini?
Comedian. Ni comedian ama ni comedian?
Si comedian, male comedian si ni nani?
Ni Jemo.
Jemo. Alishinda award fulani. Then demo wa Facebook alishinda Facebook Influencer of the Year.
Influencer, Facebook influencer.
Alafu TikTok walipia nani?
TikTok.
Sikumbuki walipia nani, but pia
TikTok I think ndo walipea ude mwanani wa Mokaya.
oh yeah, Mjaka Mfine.
Mjaka mfine, yeah, Mjaka mfine.
Ushasema ni demo Mokaya na video tu moja bro.
Ah, kwani
Si walikuwa na have a good time na wote walikuwa tipsy.
ah, no, those guys are anyway.
Mbona unasema wana date?
It's ni allegations za wase kibao, ni kama nawatakia. Yeah, they look good together.
They can make a good couple.
They can make a good couple. Alafu kuna by the way, kuna hii ya kupika. Hiyo ya kupika walipea sijui nani alipea dem fulani. Me I feel like Ombachi.
Kuna hadi award za kupika bro.
Wanapea hadi the best hiyo ni ya kupika.
Ah, hiyo ni mchezo na.
I mean, I was expecting someone like cut, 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 done, coriander, chop, done.
Ombachi ni mdeadly manze.
Huyu jamaa bana, unaona?
Amekelea kazi.
Alafu kuna hii ya
Walipea ude mwa Mutua YouTube influencer Judy Nyawira, YouTube influencer of the year, si ndio?
bibi ya YouTuber Nyawira. Yeah. Wakapea mtoto wa Rapundo.
Huyu nani?
Aitango aje Africana.
Africana Rapudo.
Yaani mtu yetu anajua hajajua kubonga bado anashapata award buda.
Manze.
Yaani like this thing. Okay, there are some people I expected to see but I didn't see them though. Mtu kama
Nani?
eh?
Nani?
Watu walikuwa na expect the The Bahatis, the clout chasers, like inafaa kuwa.
Hakuna category ya clout chaser, bro.
Ndio maana nasema mbona yuko ni ya clout manzi hapa hivi, the best clout chasers.
Sasa unajua hiyo ni yao tu.
Ingekuwa like wangepewa tu wazi.
Goes without saying.
Hawakupewa, lakini kama walipewa hiyo ni yao tu. Anyway, ilikuwa fiti manze. I think huh?
So una feel nani yako deserve kwa wase wote umenitajia?
Kwa wazi wote.
Nani yako deserve?
I think kila msee alideserve. Wenye walipewa wote, kwa hakuna mwenye aekelei kazi venye nafaa. Kila msee anaekelea kazi. Ama uko na other opinion?
Z, I feel like they all deserved, bro.
Yeah, the only thing that I'm not okay with ni like they were very less hizo categories. Wangeweka more. They would have supposed to add like wangeongezea categories. Kuna watu wengi sana wanajipusha hapa nje at least wako. But pia iko tu sawa ndio watu wako competitive.
But they are good, yeah, they are doing a good job, bro.
Yeah.
Ilikuwa classy, ilikuwa too fine.
Ilikuwa fiti
Cheki, ilikuwa fiti. Walete waongeze, yeah, waongeze makategori bana.
bana.
Hata Diaspora Podcast of the Year, bro.
Bana manzi ongeka, unaona manzi.
Eh? Kwani ticket shilingi ngapi, bro? Shingapi ticket?
Ingefika.
Eh?
Tunakuja tunaweza land bana hapo washangae.
Tunasija.
Wallahi, yeah. Anyway, I feel like hii ilikuwa fiti.
Ilikuwa on. So anything else?
International wide niliona pia kwa nini fulani wameka the sexiest man alive. Umeona hiyo nini?
Sijaicheck. Kwani wameweka na
Wamekuweka.
sikuwe pale. Wakisii.
Wakisii nyinyi ni mliamua nyinyi ni costume za Halloween.
Wakisii walipewa, bro, most handsome man in Kenya, bro. For the second time in a row.
Zai. Zai, zai bro. Zai.
Facts, bro.
No, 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 no.
Unajua mimi na argue na statistics.
No, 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 no. No.
Stats, bro.
No. Wakisii, Wakisii.
Kwani research ni? Kwani research imesimamiwa na Mkisii?
Sikatai, survey zingine ni za upuzi kama hiyo basi ndio survey basi hiyo ni upuzi pia. Nimesema hivyo.
Okay.
Ai.
Wakisii uzuri mnawachukianga tu online, lakini kwa ground, bro, kwa ground.
Hatuchukii Wakisii.
Ah. Hata director anajua, unaona anacheka hapo.
Cheki. Wakisii ni watu poa sana. Shida ni sasa akikuja akianza kuongea, akinyamaza ako fiti mbaya sana.
Akiongea anafanya nini?
Akianza kuongeza hapo ndo shida inakujia.
Shida ni gani?
Anyamazi bana.
Si ndio at least uboeki.
Anyamazi akianza aachi bana.
Si anakuchapia uboeki.
Akianza aachi.
Na hakuna Mkisii introvert.
Hakuna
Mkisii akikwambia ni introvert, huyo ni mkora.
huyu ni mwendo wazimu bana. Ati ni mkora.
Sio ni mkora. Oh, before tufunge, kuna story fulani nilicheki. Imehappen hapo Rift Valley, but nimesahau. Z inaitwa, kuna area inaitwa Jua Kali, Nairobi.
Yeah.
Yeah. So wase wawili, I think mmoja alikuwa anaitwa Kipkorir, mwingine anaitwa sijui ni Chirchir ama kitu ka hiyo. So mse mmoja jana, when was it? I think last month, kuna mse amepelekwa koti. Walienda, waliingia joint. Waliingia ka hizi ma wines and spirits. Unajua hizi zinaitwaje? Local pubs hizo.
Hizi duka za Willy Paul. Aha.
Hizo sasa wameingia pale, wamekata, wamekata.
Aha. Aha.
Uboy ameshikilia, uboy mwingine gwado, bro.
Huh?
Alimshikilia genitals, bro.
Aha, endelea. Aha.
Ati ulisema unanibai hapo?
Hey. Hey. Aha.
Walilewa, uboy akamaliza do.
Aha. Aha.
Sasa akamwambia mimi ulinitoa kwa nyumba ukanishow unakuja kunilewe.
Lewesha.
Akakwama na gwado, bro.
Hey bro.
So jamaa amejaribu kuresist. Huyu jamaa amejaribu kuresist lakini manze anakasikizi.
Umeshika bengo za msee alafu
Bas. So finally alihave tu kupiga nduru, bro. So wase wakakuja to the rescue. Boys amepelekwa kotiko, akafika kotini, akasema mimi nilikuwa mbaya, siwezi recall shit.
We umeshika yoona.
Akaachiliwa na cash bail ya 20K. Sasa
Lawyer wake alimsomea mashtaka yake ni gani? You have been accused of that.
manze lakini
You have been accused.
msee akiwa under the influence hufanya vitu crazy.
Wewe, unashika best yako bengo aje unakataa nazo ati ni ama alikuwa anamdai.
Bengo bana. But si ulinitoa makejani.
Ai bro, hata kama nishike mashati bana.
Wewe lipia pombe, bro.
Nishike mashati bro. Usiende kwa manini.
Si ndio iko serious?
Ai. Sasa
Kaboy kamepiga nduru.
Mwambie ache. Achilia kidogo tu.
Hii but hapo kashikwa proper bro.
Hata huwezi pumua bro. Hata huwezi pumua.
Unaweza di. Leo jamaa aliona hapa nakata roho.
Hey. Lakini so the best way kwenda kudai deni yako nenda ushikie mtu bengo.
Shika bengo.
Eh?
Kwama na guado.
Atalipa.
Wewe unanilipa ama form?
Kidogo kidogo ushaenda.
Atacheza, atakuuliza kwa namba gani?
Eh?
Kwa namba gani bro?
Ni sawa. Lakini maidhio ni mbaya. Hiyo nayo zi. Huyu jamaa afungwe bana.
Boys afungwe.
Hiyo
Aliachiliwa na bail, cash bail ya 20K.
sasa hiyo ni
Na utapata walikunywa pombe ya 200 bro. Unaona vitu?
utapata pale hivyo koti na hiyo ni sexual harassment. Hii ni harassment gani ya ati sexual harassment?
Sexual harassment tena bro. Same gender.
Si umefika umekaribia kwa nini? Sasa bro unanishikaje gwando kwani?
Si ni weak point bro.
Si hebu niambie hiyo kesi, nimekuuliza hiyo kesi itakuwaje?
But nayo ni ngori.
Hiyo kesi itakuwaje?
Ni ngori.
Anyway, manzo watu wa minimize kunini kudanganyana man. Ukisema unaenda kulewa bwana, kuwa na ganji yako, enda
Usimtoe tu kwa nyumba.
manzi.
But wewe pia usipelekwe form kama una kitu.
Wewe kuwa na zako.
Tokanga hata na 200 kanaweza umana alafu.
Sasa tumeenda pale hivyo umekuja. Nimekwambia Mapetko, tutokee. Nimeshika jacket pale hivyo JD moja hapo hivyo. Unajua ndo ngapi? Alafu ukiangalia unaona mimi hiyo dosi kai. Unaendelea kukunywa. Utakunywa ama hata hizi shika walai.
Kuna vitu siwezi amini.
Eh?
Kuna vitu. Ati umeni reverse call unanitolea form. Acha hiyo mchezo wewe mzee.
Lakini watu wanakuwa na ganji bana.
Ama pesa uko nayo si ya ku reverse call.
Eh?
Ama pesa uko nayo si ya ku reverse call.
Hiyo pesa kwanza ni ya 4 manzi.
Pesa uko nayo ni ya form.
Na kwanza naenda kwanza kuna ya fuliza pia. So nitaongezea ya kufuliza pia.
So ni kama mtu.
Kuna ya fuliza pia hapo hivyo. Usijali.
Hapana,
Ama kwambie tu tukate kuna mzarumu kwa don't expect zitumwe zinaingia leo 6. Wewe twende.
but pia do it at your own risk bro. Siku hizi si hoteli zote unachonga viazi.
Zingine wanakuambia aje?
Zingine unaweza dinywa bro.
Eh?
Unaweza dinywa.
Manager anakuambia niachie huyo bana. Asiguze huyo.
Kwambia climb bed.
Anasema manager anamjua. Ngoja. Like sasa umeenda, umedishi. Waiter akakwambia nini kwa sababu una do.
Umedishi tu fiti
Supervisor akakuja ana do. Sasa afanye aje?
Umeitwa na umeitwa.
Manager niachie huyo. So wewe kwa akili yako ushakuwa manzi ati za watu ni wapoa sana. Hii Mungu wenyewe unaanza kuambia Mungu asante.
Ni understanding. I was saying understanding.
Kumbe Mungu anakuanga mnini. Maybe ishi kwa penia. Okay, see the same thing. But ile ya at first umeanza kuthank God manzi, Mungu asante. Ati okay, mimi ishi ni penia like tumeshikwa. So hatujui makosa ni gani. So hawa sasa wamesema hata nyinyi haina haja haina haja kufungwa hata pingwa haina haja nini.
Kufungu.
Hatuna kwa like kama tujako basi ni kisi Mungu asante Mungu wenyewe ni kufika mbele bro.
Tuko Ni mso.
Mnashtuka bana. Yaani
Kumbe ndivyo sivyo.
kumbe manager anasema geuka. Okay, nasema ile yako. Sisemi, nasema ile yako ya kwanza.
Uligeuzwa. Kaboi.
Nasema cheki. Nasema like in a turn manzi unapigwa kitu like in a turn au kuna expect kama ni kesi unaekelewa kesi nyingine kuna expect, unaona?
Nakuget.
Something inakuja nyuku unaona something you didn't see coming. Unaona? Au ushaanza kuwa like manzi at least vitu zimekuwa sawa nini nini. Na kwanza hawa tunakwambianga tulia relax nini nini usikuwe na pressure.
Usikuwe na pressure.
Buda wanakuwa ashakupangia mbaya sana. Huyu anasemanga huyu fala. Acha tu.
Wamemaster mind games bro.
Manzi kwanza mimi sipendi msee akili. Kama tuko na issue naye acha tupande mori si wote tukue na nini si wote. Usiniambie tutulie alafu baadaye atikue atikisia baadaye. Zi kama ni kusha acha hivi. Sasa manzi.
Acha ishia hapo. So manze, tuki wind up, ungependa kuambia wasee nini?
Yeah man. Mimi banzi man, as we are building this Juicy Nation, manzi, this family is an amazing amazing family. You people manzi, you family Juicy Gang, manzi, continue sharing, continue subscribing, continue telling friends. We need to make this family a huge family. Pale hivyo na official page ya TikTok.
Hot and Juicy Podcast, IG Hot and Juicy Podcast.
Yeah, Hot and Juicy Podcast manzi. We are creating a channel ya Juicy Gang peke yake, Juicy Nation peke yake.
Juice Nation.
So manzi, watu wa join, watu wa share manzi.
March manze, March niliona tunafaa kunini bro, tunafaa ku go hard bro on March. Niliona mic check wako na hadi maki holders manini nini.
Hawa sio kwa nini na notebooks buda.
Like hawa say hadi notebooks bro, wamekelea vile inafaa.
Yani like
So I think we started with the caps.
Yeah.
And t-shirts, right? Tees. So saa hii time ya winter, I think hoodie zinadai na nini tena?
Umekuja na watu. Kwanza matching hoodie kwa watu weka wewe na mpo wako manze.
Kaa mimi na mpoa wangu.
Mkitembea nje manze, eh?
Unajua wewe una? Unajua wewe una?
Sijakwambia?
Eh.
Eh, nakwambia baadaye. Sasa wewe na mpo wako, eh?
Uko talking stage? Unajua unakuanga talking stage kila episode.
Kuna deal na ngoja Ivane.
Eh.
Kivana nitakuchapia.
So manze, matching outfits, si ndio? Wewe na mpoa wako hapo, tunakutengenezea hoodie hapo polite.
Bana. Mbaya sana. Yeah man, yeah.
Unafurahia, si ndio?
Napiga look ingine hapo hivyo fresh manze. Unaona? Kata si Hot and Juicy Podcast.
Hot and Juicy Podcast.
Yeah man.
So mtu follow hapo YouTube, road to 2K subs, si ndio?
Yeah.
TikTok road to 5K, IG road to 2K, Spotify pia mtu follow hapo na make sure unatupia rating pia 5 star. Tell a friend to tell a friend, share, si ndio?
Bana jo.
So till next time, I think we can end it at there.
Tamalizia hapo.
My personal handles, Mapetco, all socials.
At Kid Alfred. Yeah, manze, follow Hot and Juicy Podcast. And follow me too bana.
Yeah, DM us issues you'd like to be addressed and much more.
Yeah.
So stay hot and juicy till next time.
Till next time.
It's a wrap.
Ndio hiyo.